Si kanuni inavyoeleza. Kwa hivyo hakukuwa na, mimi nazo clip hapa za pale ilivyokuwa pale uwanja wa Taifa. Hakuna ugomvi, hakuna matukanano, hakuna chochote. Sasa hawa sorry, wanalazimisha kwamba mechi irudiwe kwa sababu wanakijua wao wenyewe, wanajua nini walikuwa nacho. Golikipa wao Kamara alikuwa mgonjwa, Chamaroni alikuwa mgonjwa, Hamza alikuwa mgonjwa, huyu nani Shomari alikuwa mgonjwa, Ngoma alikuwa mgonjwa, wachezaji sita mpaka Chasambi. Kwa Yanga ile hata wewe ungepeleka, wakatafuta namna ya kujivunja tu.
Kwa hiyo walikuwa wanapigwa ngapi? Walikuwa wanapigwa ngapi?
Kupigwa ngapi huwezi kusema kwenye dabi, lakini wao wenyewe walipima maji kama tumegongwa mara 4 na tumekamilika. Hii tuko nusu nusu itakuwaje bwana, tule kona. Watu wakajivunja.
Du.
Na hata wao wenyewe wanajua, mimi clip za wanasimba tunazo hata nikikuwekea moja kucheza mwanasimba mwenyewe anasema hizi mumu tunazo.
Bwana
Kwa hiyo ina maana ni kwamba wao wamejivunja na wanajua sasa tukienda kucheza wachezaji wetu baadhi watakuwa wamerecover. Na sisi hatuogopi, sisi hatuogopi. Mara zote mara 4 mmegongwa. Ina aliyepaswa mkimbie mwenzie nani?
Mzee Mtitu, jamaa mzee bwana ni kama amepiga kwenye mshono.
Hakuna mshono. Yaani bado hajielewi. Hapa tunazungumzia mikutano ya wazee. Yeye anakuja kukueleza mechi wachezaji fulani sijui wamefanya hivi, sijui mbuzi. Sasa huyu anajielewa?
Story ya mbuzi. Hebu kwanza tuelezee. Wewe unafahamu nini maana yake story ya mbuzi? Bana umesema umezungumzaje kwanza story ya mbuzi? Labda kujibu hapa.
Wewe nitafutie mtu mwingine bwana, huyu hawezi.
Unasikia bwana? Sikia, ngoja nikwambie.
Nitafutie mtu mwingine.
Ngoja nikwambie. Huyu mzee anashindwa kujibu maswali. Sawa?
Unamuuliza.
Ninayomuuliza.
Bwana mzee Mtitu bwana samahani bwana, jibu maswali bwana.
Mimi nimemuuliza hivi, ujumbe wetu sisi ilikuwa ni kuwaunga mkono viongozi wetu kwamba mlichokifanya ni sawa. Sisi hatuendi uwanjani, hatupeleki timu, na ndo msimamo wa mwana Yanga. Sawa? Kwa sababu mimi nikarudi, kwa sababu sisi tunasema hatupeleki timu kikanuni, hakukuwa na sababu zozote za kufanyaje, za kuvunja.
Kwanza ngoja kwa sekunde 30 bana, wana Yanga mpo wengi sana hapa ambao mnatuzunguka. Sisi tuko live. Bana nyinyi pia mnakubaliana na hiki ambacho kinazungumzwa hapa kwamba mchezi? Sauti chache.
Sauti chache.
Mimi naungana swala la mzee wangu yule pale.
Njoo toe maoni yako, zunguka kwa nyuma huko. Kwa nyuma, pita nyuma huko.
Ngoja. Nani?
Pita nyuma huko. Hapo hapo kisimama hapo.
Nasikia bwana. Ni hivi. Mzee huyu hajajibu swali la huyu hapa la mzee huyu. Huyu
Rudia kwanza tukuelewe vizuri. Unasema?
Yaani mzee wa Yanga hajajibu swali la mzee wa Simba. Mzee wa Simba kamuulizaje? Kasema, je, ninyi mnaunga mkono viongozi wenu? Je, viongozi wenu walishawahi kutoa tamko ya kwamba mechi hii anatakiwa jibu.
Kwa hiyo anatakiwa ajibu. Mjibu kwanza kabla tujaendelea.
Viongozi wa Yanga wamejibu, wametoa siku ile ile. Walisema sisi kama mechi hii haichezwi, hatutacheza tena mechi nyingine. Maana yake ni kwamba mechi 184 tayari imeshachezwa. Ilitolewa public letter ambayo ndo ilienda nakara ikaenda TFF, nakara ikabaki kwenye chombo cha Yanga. Kwa hiyo kila mwanachama hawezi kutumiwa. Sisi tulivyoona kwenye peji ya Yanga ni tamko la uongozi. Kwa hiyo TFF walipelekewa, na ndo kuna barua nyingine ilipelekwa kwenda kudai pointi 3. Sasa wanataka waandikeje?
Bwana umemuelewa bwana?
Nimemuelewa. Hebu atutajie viongozi gani wa Yanga ambao walitoa tamko, kwa sababu sisi tunaosikia wanatoa matamko ni mashabiki na wazee wa Yanga mikoani koani.
Yeye anasema haiwezekani matamko yakatolewa kwa kila mmoja, tamko limetoka moja tu limeandikwa pale na klabu, wao wamepita nalo.
Tamko gani lililotolewa na klabu? Kwa sababu kwenye taratibu za michezo huwa
Tamko gani? Ngoja ajibu.
Tamko si kwenye peji ya Yanga imeandikwa sisi hatutakubali kurudia mechi ya 184, na ndo tamko la klabu. Sasa mnataka hiyo barua iandikweje au iandikwe wapi?
Tunataka barua, saini ya kiongozi gani ipo kwenye hiyo barua, ili atudhihirishie ya kwamba sisi hatuchezi ile mechi.
Sasa kama huyu sasa
Ngoja kwanza, barua uliiona au kuiona?
Mimi sikuiona.
Au kuiona?
kama huyu unajuaje kama
Sawa, mzee Mtitu, moja kati ya swali
huyu barua hajaiona, anajuaje kama haina sahihi ya kiongozi?
Sawa, mzee Mtitu.
Watu hao wengine wa mpira wanatoka wapi hawa?
Mzee Mtitu, moja kati ya swali ambalo mzee amekuuliza, mimi nakumbuka, amekuuliza swali la kwamba amemsikia CEO wa Simba anasema mechi wanayo na wanatamba nayo. Yeye anasema bana, au hebu mrudie vizuri.
Ni sawa sawa sawa.
Rudia.
Tumesema kwamba kwenye mkutano mmoja, sijui ilikuwa ni wapi, alianza CEO wa Simba yule dada akasema, na wahakikishia wana Simba mechi iko pale pale na tunatamba nayo. Amesema juzi na kikao ni leo.
Yeye amepata wapi mandate ya kujua na kuhakikishia wanachama wake kama mchezo upo?
Tupe majibu. Pita humo kwenye swali.
Swali analiuliza vizuri. Kiongozi wa Simba amesema kwamba mechi anayo na anatamba nayo. Kwani mechi ilishachezwa?
Unamuuliza huyu mzee.
Mechi haijachezwa, lakini si wote tunajua imevurugika na haijapangwa tarehe.
Sasa kama haijachezwa
Kwa nini aseme mechi ipo?
lazima tarehe itapangwa.
Anajua maamuzi yatakayotokea kule.
Yaani maamuzi yatakayowepo ni kupanga tarehe. Maamuzi yatakayokuwepo ni kupanga tarehe. Ndio maana CEO wa Simba ametiririka humo kwamba mechi tunayo na tunatamba nayo, kwa sababu tarehe lazima itapangwa. Labda yeye sasa anayesema kwamba hatuchezi amepata wapi taarifa ya kwamba mechi hawachezi? Kwa kupitia wapi?
Sisi viongozi wetu wamesema ile mechi hakuna, na matawi yote Tanzania nzima tumeunga mkono maamuzi ya viongozi wetu. Mechi 184 sisi tayari ilishapita, hatutacheza unless otherwise wa viongozi wetu watoe tena maagizo mapya, kwa sababu sisi tunafuata uongozi wetu. Kama watatoa viongozi, tutakaa kwenye matawi, tutajadili. Kama ni kukubali, tutakubali. Kama bado kuna sehemu ya kuwashauri viongozi, tutawashauri.
Bana, mimi nataka nimalize na nyinyi kwa dakika moja kabla sijawapa wachangiaji wengine. Tupate kwanza mwafaka. Mwafaka hapa umepatikanaje? Tusiwe tunaongea tu hatujapata mwafaka.
Mwafaka hapa mechi ipo. Mechi inapangwa tarehe na itachezwa. Haijachezwa.
Bana, mechi ipo na itachezwa.
Mimi siwezi kusema ipo au haipo kwa sababu kikao ndo kinakaa leo. Maamuzi watakaokuja nao viongozi wangu mimi ndo nitatambaa nayo, lakini ukweli ni kwamba kikawaida mechi 184 tukifuata sheria na kanuni, mechi hakuna. Nyi wa Tanzania wote mko hapa. Taifa Stars imezuiwa kufanya mazoezi, kufanya mazoezi Morocco, lakini jana juzi imecheza.
Hebu tulia kwanza, usizungumze kwa Taifa Star, unakwenda wapi?
Hizi ni sababu ndogo sana ambazo walikuwa wanatafuta watu kujivunja tu.
Sawa, mimi naomba kwa heshima mpishe mzee Chembela aje amjibu bwana Mtitu. Mzee Chembela, kwa heshima yako bwana, karibu. Mwananchi, muda kama dakika 5 zilizopita. Bana, mimi nasoma barua ya Mwananchi ambayo imetolewa muda kama dakika 5 zilizopita. Barua imeandikwa na muhariri wa gazeti la Mwananchi. Yenyewe inasema, kichwa cha habari cha barua hii imeandika barua ya msomaji. Ndivyo ambavyo imeanza. Lakini pia mhariri anasema uamuzi wa serikali dabi ya Kariakoo haki itendeke. Hiyo ndio para ya pili inayofuata. Sasa anakwenda kusoma barua ilivyoandikwa. Barua inasema kama ilivyo kwa serikali kuhitaji wananchi kufuata sheria, kanuni za nchi, basi ndivyo serikali inatakiwa iangalie sheria na kanuni za mpira kuhusu dabi ya Kariakoo kisha kutoa haki. Barua Mwananchi inaendelea inasema wakiamua nao watumie busara, basi serikali nayo ikubali, tuache sheria zao, tutumie busara kuendesha nchi. Barua ya mhariri wa gazeti la Mwananchi inaendelea, inasema serikali inatengeneza sumu mbaya kwa kujaribu kushawishi mamlaka za mpira zifanye jambo wanaloona linafaa kwao. Barua ya mhariri ya gazeti la Mwananchi inaendelea, inasema ni vizuri ingeacha haki itendeke kwa mujibu wa kanuni za mpira, sio Yanga au Simba aonekane anaonewa kwa sababu watu wanafanya ukiukwaji wa kanuni makusudi ili serikali iamue. Mhariri anaendelea anasema wachambuzi walituaminisha bodi ya ligi wako sahihi. Je, kama wako sahihi kuahirisha mechi, mkutano wa nini tena? Mhariri wa gazeti la Mwananchi anaendelea anasema na Simba wanaenda kufanya nini kwenye huo mkutano wakati walishakubali kucheza? Mhariri anaendelea anasema naona serikali imefanya haraka kuingilia hili jambo, japo najua nia njema ya serikali yetu. Anasema wangeachiwa kwanza wakae watafute haki. Mhariri aliandika taarifa hii kwenye gazeti la Mwananchi. Anaendelea anasema nadhani hapo serikali ilipaswa kuwaita kwenye kikao Yanga pekee, maana ndiyo waathirika pekee kwenye suala hilo, na hao wengine TFF na TPLB pamoja na Simba wanaweza kuamua wao kwa pamoja. Anasema hakuna haja kabisa ya kujumuishwa pia kwa namna yoyote inavyotakiwa. Yanga inapaswa kulipwa gharama za mchezo huo kutokana na kanuni za ligi zinavyosema.
Huyo ndio mhariri wa gazeti la Mwananchi amemaliza hivyo.